Karibu sehemu ya 14 msikilizaji ya simulizi hii ya Nyumba ya Maajabu iliyotungwa naye Atuganile Mwakalile na kusimuliwa nami kwa njia ya sauti Sumai Salum. Halikadhalika pia msikilizaji, ni kushukuru kwa kuendelea kuwa pamoja nasi Simulizi Club. Tunaendelea kupatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la Simulizi Club, na unaweza kuwasiliana nasi kwa njia ya WhatsApp namba 0743277523. Huyo Ibra yuko wapi sasa? Alikuwepo hapa, hata mimi nashangaa kuwa ameenda wapi tena. He? Basi maajabu haya. Siwema alimwangalia yule babu na kumuuliza, umeelewa hapa babu, na tunafanyeje? Kuna mchezo tumefanyiwa hapa. Sofia na Siwema wakatizamana. Kisha wakamuuliza yule mzee kuwa ni kitu gani. Yule mzee alimtizama Sofia na kumuuliza chumba chao cha kulala kilipo. Sofia alimuonesha kwa mkono, kisha mzee akawahitaji waelekee huko. Walipofika huko, msikilizaji, wakamkuta Ibra amelala tena usingizi wa kawaida tu. Kisha yule babu alimsihi Sofia amwamshe waje naye sebleni. Walipofika sebleni, yule babu akasema kwamba Ibra, unalo zindiko sana, na hayo mazindiko ndio yamekusaidia wewe usiweze kupoteza kumbukumbu kutokana na yale unayoyapitia, ila huyu mdada yeye hana zindiko, ndio maana anaweza akasahau. Kwa sio akili yake, ni kwa sababu tu hana zindiko. Hivyo basi Jumanne nitamfanyia mke wako zindiko. Na pia kuhusu huyu Neema ni swala dogo tu, nina uhakika kwamba ninaweza kumuondoa humu ndani. Kisha baada ya hapo huyo babu akatoa mfuko uliokuwa na viungaunga hivi akampatia Ibra pamoja na mke wake wakalamba. Baada ya hapo akawa ameaga waondoke. Ibra, Sofia, Siwema pamoja na babu walitoka nje ya nyumba hiyo na kuelekea sehemu au barabarani kwa lengo la kupanda daladala. Kisha baada ya hapo Siwema na babu walipanda daladala na kuondoka. Ibra na mke wake waliamua kurudi nyumbani. Wakati wapo njiani walikuwa wakitabasamu sana wote, lakini haswa lengo lao la kutabasamu ilikuwa ni kwa sababu wameona njia imepatikana tena. Mahali walipokuwa wamekosa matumaini, matumaini yanaanza kuonekana. Mahali njia ilipokuwa haionekani, basi njia inaonekana. Mahali pa jangwa, msikilizaji, wanaona chemchemi ya maji ikitokea. Wakati nao wakiwa wanarudi, wako njiani wanaendelea kupiga stori zao mbili tatu, wakakutana na Jeni. Jeni akawasalimia, lakini aliyeitikia alikuwa ni Ibra peke yake. Mke wa Ibra hakuitikia. Pole kaka, nilisikia umepata ajali, pole. Asante. Na vipi kuhusu yale matatizo, umeshapata msaada? Ndiyo, nimeshapata msaada. Okay, kwa umeamua kurudi kumpa Mungu na kumkabidhi maisha yako yote na njia zako zote. Shi? Yaani we naye unazungumzia tena habari hapa za dini, dini na Mungu. Kuna mganga mwingine nimempata. Mganga? Jeni akabaki ameshangaa tu pale, lakini baada ya jibu hilo Sofia akamvuta mume wake mkono na kuendelea kwenda nyumbani. Lakini kwa siku hii msikilizaji, pia ilikuwa ni tofauti. Wakati wamefungua mlango, wameingia ndani, hawakumkuta Neema na hawakukuta uajabu wowote. Basi tendo hili likaendelea kuwapatia matumaini kwamba hakika yule babu ni msaada kwao. Yani mme wangu huyu babu angekuja toka zamani, tusingekuwa tumefikia huku. Ni kweli kabisa, ni kweli. Ibra akamsihi mke wake aende jikoni kupika. Baby, twende basi tukandae wote. Jamani, kuandaa tu chakula kwani kina shida gani? Si unajua mume wangu tena, nilikuwa siandai mimi. Alikuwa anaandaa Neema. Kwa hiyo ndo maana ukawa mvivu na huyo Neema wako mchawi. Umeanza sasa jamani. Yaani ndio utaongea mpaka asubuhi. Basi ngoja nikaandae. Kisha baada ya hapo Sofia akaingia jikoni kwa lengo la kuandaa chakula. Alipika ubwabwa, nyama pamoja na mchicha. Akaleta mezani kisha akakaa kula. Mbona umechelewa jamani kuandaa chakula hivyo? Jamani, ninatumia mikono, situmii mashine. We, mbona Neema alikuwa anaandaa faster faster? Sasa si huyo umesema Neema, Neema si mchawi? Haya, mbona Jeni naye alikuwa anaandaa faster faster? Sasa Neema na Jeni wana tofauti gani? Haya basi sawa, ngoja ninyamaze tule.
Wakati wanaendelea kula, bado Ibra alionekana kutokifurahia chakula. Mke wangu Sofi, hiki chakula mbona kibaya? Hakina ladha, hakieleweki. Mimi nilidhani nakisikia tu hivyo mimi peke yangu. Nimenyamaza tu hapa. Kama na wewe mpishi umekisikia basi sawa. Kisha baada ya hapo, msikilizaji, wakamaliza kula, lakini wakashauriana waende tu wakapumzike, maana wamekuwa na siku ndefu pia. Wakati wameenda kupumzika, usiku wao ulikuwa ni shwari kabisa, hapakuwa na shida nyingine yoyote ile. Asubuhi kulipokucha, Ibra akamwamsha mke wake kwa lengo la kumwaga yeye anaenda kazini. Mme wangu, unaoneje kama tukienda tu kushinda kwa Dasiwema? Hapana, labda twende dukani kwangu. Sawa. Kisha Sofia akajiandaa pamoja na mume wake na safari ya kwenda dukani kwao ikashika hatamu. Jambo la kushangaza msikilizaji, wakati wamefungua duka wakakuta duka limejaa bidhaa za kutosha. Ibra akabaki anashangaa. Ehe, mme wangu, si uliniambia hauna hela, kumbe hela zote umewekeza huko. Mimi mwenyewe nashangaa Sofia, sijui hizi bidhaa zimetoka wapi, ni maajabu haya. Basi haya ni maajabu mazuri, kama unakuta duka limejaa ni maajabu mazuri. Hapana mke wangu, sio mazuri hata kidogo. Bado nina maswali hapa, lakini haya maswali nadhani babu atanisaidia kuyajibu. Wakati wako pale, msikilizaji, siku yao ilikuwa ni njema sana. Wateja walikuja kiasi cha kufurika, walifanya biashara kama hakuna duka lingine maeneo hayo. Walifunga duka kwa sababu ya muda, lakini sio kwa sababu ya wateja. Kisha baada ya hapo, kwa sababu walikuwa na furaha wote, walipita mahali wakapata chakula na safari ya kurudi nyumbani ikawadia. Walipofika nyumbani ilikuwa tayari ni usiku. Wamefika nyumbani wakafungua mlango, hawakukuta uajabu wowote. Ila leo haikuwa kama inavyokuwaga, kwani hawakumkuta Neema pale sebleni na kuwafanya wafurahie zaidi na kumwamini yule mganga. Wakatizamana na kuambizana kwamba huyu babu tungemfahamu mapema basi ingekuwa ni raha sana, yaani Neema na kilanga chake chote kwisha. Naona sasa akili imeanza kukaa sawa, mke wangu. Jamani, yaani yule Neema alikuwa hafai kabisa. Kwa pamoja wakaenda chumbani na walipolala tu wakapitiwa na usingizi kabisa. Walikuja kushtuka usiku wa manane, ambapo aliyekuwa wa kwanza kushtuka alikuwa ni Ibra, ambapo alichukua simu yake na kuangalia mida, akaona kuwa ni saa 8 usiku. Ila ghafla akasikia kuna watu wanazungumza sebleni na kumfanya ashtuke, kisha kumwamsha mke wake ili naye asikie kinachoendelea. Vile vile Sofia naye akasikia sauti za watu wakizungumza sebleni. Tumevamiwa mume wangu au? Hata mimi nashangaa, ila ni kina nani hao wanaozungumza huku sebleni? Maajabu haya Ibra, hebu twende tukashuhudie. Mi naogopa kwa kweli, yaani naogopa kabisa, hata sijui. Usiogope bana, tunatakiwa kujua ni kina nani. Basi twende tukaangalie. Wakainuka kwa uoga na kuanza kwenda sebleni ili kushuhudia kuwa ni kitu gani kinaendelea. Walipofungua mlango na kuangaza sebleni, hawakumuona mtu yoyote wala zile sauti hazikusikika tena, na kuwafanya watizamane bila majibu yoyote. Kisha akarudi tena chumbani na kushauriana kulala tu, ambapo walipojilaza na usingizi ukawachukua tena. Kulipokucha, Sofia alishtuka akiwa anahema sana na kumfanya mumewe amuulize kuwa tatizo ni nini. Nimeota ndoto ya ajabu, eti ule muda tuliokuwa tunakula kile chakula hakikuwa chakula, eti yalikuwa ni mavi ya mbuzi. Ah, jamani, mambo gani haya? Mavi tena eh? Yaani tumekula mavi? Ila ni ndoto tu mume wangu. Wakainuka pale kitandani na kuelekea jikoni, ambapo walifunua jungu la chakula, wakashangaa kuona ni mavi ya mbuzi yamejaa kwenye sufuria. Jamani, tumelishwa uchafu. Jamani, nasikia hadi kichefuchefu. Sofia, ila mimi nilikwambia kuwa chakula hakikuwa cha kawaida. Sasa mimi ningefanyaje mume wangu jamani? Sikupenda tule uchafu pia. Yaani hapa najisikia kichefuchefu hatari. Mie leo sipiki kwa kweli. Hata ukipika unadhani nani atakula? Labda ule mwenyewe, kwa kweli mimi siwezi. Unaonaje tukienda kwa Dasiwema ili tukapoteze huko muda leo? Hapana, twende tukapoteze muda kwenye biashara yangu. Humu ndani tutarudi tukulala tu. Wakakubaliana hivyo, kisha wakaenda kujiandaa na kutoka, ambapo moja kwa moja walienda kwenye biashara ya Ibra. Ila kuna jambo lilimstaajabisha kidogo Ibra, Kwani kwenye duka lake hakununua mzigo mpya kwa muda mrefu, ila alishangaa kuona duka limejaa sana. Walipofika nyumbani walikuwa na furaha sana, huku wakisifia kuhusu hiyo siku. Yaani mke wangu, ikiwezekana basi kila siku tuwe tunaenda wote dukani, maana ya mauzo si mchezo. Nina baraka mimi mme wangu, nimeamini kweli una baraka. Wakatabasamu, ila kwa vile walishakula huko hawakuona sababu ya kula tena na kuamua kuoga na kulala, huku akiwaza kuwa kesho wawahi kwa yule babu. Halafu mume wangu, nimekumbuka kitu. Nahisi yule babu ndo katuletea baraka zote hizi. Halafu kweli da, nitamwandalia bonge la zawadi sana baada ya mambo haya kuisha. Kisha wakalala, na siku hiyo hakuna jambo lolote lililowatisha, kwani walilala vizuri kabisa hadi kuna kucha. Asubuhi na mapema waliamka na kujiandaa, kisha wakatoka na kuelekea kwa Siwema ambako naye walimkuta ameshajiandaa. Hawakupoteza muda na kuanza safari ya kwenda kwa yule babu. Msikilizaji, walipofika walishangaa sana kuona kuna umati mkubwa wa watu. Wakahisi kuwa huenda ni kwa vile mganga. Wakashuka kwenye gari na kusogea karibu, ila walishangaa kila mmoja akiongea lake. Walipouliza vizuri wakagundua kuwa yule babu alikuwa amekufa. He, amekufa? Haiwezekani jamani, haiwezekani. Haiwezekani kivipi? Mzee katutoka bwana ghafla tu. Ibra alihisi kunyong'onyea ghafla na kukosa nguvu, kisha akamwomba mkewe waondoke, kwani alijihisi kama vile anaota. Sofia na Ibra waliondoka eneo lile huku wakiwa na mawazo hata kumsahau Siwema ambaye walienda naye pale. Walirudi nyumbani kwao moja kwa moja na kuingia ndani. Walikaa sebleni wakiwa wamejawa na mawazo. Wakasikia sauti ya mtu akicheka. Walipogeuka waliona ni Neema. Tena alicheka zaidi baada ya wao kumwona vizuri. Walishtuka sana na kujikuta wakisema kwa pamoja, Neema! Ndio mimi au mnahisi mmenifananisha? Ibra akamwangalia Sofia ambaye hakujiweza kwa muda ule na kuanguka pale pale kitini. Jamani Neema, unataka kumuua mke wangu? Kumuua siwezi, hata usiwe na shaka. Sasa umefanya nini? Nimfanye nini sasa huyo? Ni uoga tu alionao. Huwa sishughuliki na watu waoga. Humu ndani rafiki yangu ni wewe, ila hujijui tu. Mimi ndio Neema. Siku zote nawaambia kuwa ni ngumu sana kuniondoa mimi humu ndani, labda niamue mwenyewe kuondoka. Ila ninachokitaka kukwambia ni kuwa msitoke hapa nyumbani kwa muda wa siku 3, yaani msiende popote. Alafu baada ya siku hizo mimi ndo nitapotea kabisa humu ndani. Kwani wewe Neema ni mtu wa aina gani? Hata ukijua haitakusaidia zaidi zaidi tu itakuzidishia uoga. Ni bora usijue chochote. Ila mimi nina kinga zangu. Kinga? Kinga ni kitu gani? Sijaamua tu Ibra, sababu bado nakuhitaji sana tu. Kama uamini, uliza kwa makini kilichompata huyo mganga wenu. Mimi ndio Neema, mwingine sio mimi. Ila weka akilini, hakuna kutoka nje hadi siku 3. Kisha Neema akaondoka pale na kumwacha Ibra akiwa anashangaa shangaa tu. Ila leo hakuwa na uoga kama ambao alikuwa nao siku zote. Kisha akambeba mke wake na kwenda naye chumbani. Baada ya muda mfupi, Sofia naye akazinduka huku akijishika kichwani na kujiuliza kuwa nini kimetokea. Ibra akamwelezea kila kitu msikilizaji ambacho kilikuwa kimetokea kwa wakati ule. Sasa tutafanyaje kwa kilichoendelea kuhusu huyo mganga? Kajueje mke wangu pia huyu Neema wakati mganga mwenyewe ameshakufa? Basi mme wangu, naomba tumtii huyo Neema, huenda atafurahia tu na kuondoka. Sofia, huwa unachukulia kirahisi rahisi sana, ila kiukweli Neema si mtu mzuri. Hata tukisema tumtii ni kazi bure. Sasa unafikiri tufanyeje? Ngoja nitakwambia tu cha kufanya Sofia. Sofia akatulia kimya, huku muda huo Ibra naye akatulia kimya. Alafu muda kidogo akainuka na kuelekea chooni. Ila ghafla alirudi huku akiwa anahema sana. Kuna maajabu chooni. Kuna maajabu. Maajabu gani? Ibra hakuweza kueleza, ila alionekana akitetemeka tu. Muda kidogo simu yake ikaanza kuita na kuipokea. Aliyekuwa akipiga alikuwa ni Siwema. Hivi nyie mmeenda wapi? Mbona mmenikimbia? Hatujakukimbia, tulipatwa tu na mshtuko na kuondoka. Hivi mnajua nyie ndio chanzo cha kifo cha huyo mzee? Kwa nini mmeondoka ghafla? Sasa huku ametoa siku moja tu mwe mmekuja bila ya kufanya hivyo. Nimeambiwa kitakachowapata sijui.
Kisha Siwema akakata ile simu na kumfanya Ibra amwangalie mkewe ambaye alihitaji kujua haswa kile ambacho kilikuwa kikiongelewa na Siwema. Ibra akapumua kidogo na kuanza kumsimulia mke wake. Sasa tutafanyaje wakati hata hapa tumekatazwa kutoka hadi siku 3 zipite? Nadhani huu ni mtego. Mtego kivipi? Sijui kivipi, ila nahisi kama vile Neema anatufanyia mchezo. Haiwezekani atukataze kutoka kwa siku 3, alafu huko tupewe siku moja tuwe tumeenda. Yaani huu ni mtego kabisa Sofia. Hebu tuangalie la muhimu ni lipi, kwenda huko au kukaa ndani kwa siku 3 na Neema apotee? Twende huko au tukae ndani kwa siku 3 na Neema apotee? Wakajifikiria na kukosa jibu kabisa, kisha wakaamua kulala tu kwa muda huo. Wakati wamelala, Sofia akajikuta akiyaona matukio karibia yote kwenye ndoto. Baadaye akamwona yule mganga akiwa nyumbani kwake, kisha akaenda msituni kuchimba dawa na akarudi nayo na kuingia kilingeni mwake. Ila ghafla akamuona Neema akiwa ndani ya kile kilingi cha yule mganga. Yule mganga alipoingia tu, Neema alimpulizia vitu na yule mganga akaanguka chini na kutapatapa, mwishowe akafa. Kwa kweli Sofia alishtuka sana na kuanza kuhema juu juu na kumfanya Ibra naye amke, huku akimshangaa mke wake ambaye aliamua kumwelezea vile alivyoota. He, kumbe Neema ndio ameamua kumuoa mganga? Ndiyo mume wangu. Basi inaonyesha Neema ana nguvu sana. Ah, mi naona tumtii tu Neema. Huyo Neema hafai, hafai hata kidogo. Hata ukimtii sio mtu wa kuona huruma na kuacha. Huenda haya mauzauza yakaisha. Walisikia Neema akiwaita sebleni na wao wakaamua kwenda, kwani walishauriana wawe wapole na kufuata kile anachowaambia. Hiyo yote tu ni kumtaka yeye aondoke pale. Walimkuta Neema sebleni, ambapo walipokaa tu Neema akaanza kuambia, hongereni sana, Sofia ni mjamzito. Umejuaje kama mke wangu ni mjamzito? Nilishakwambia kuwa mimi najua vitu vingi sana kwa kumwangalia mtu tu, na kama mnampenda huyo mtoto wenu basi mnatakiwa kusikiliza kile nitakachowaambia mimi. Jamani, mke wangu hongera sana. Neema akamwangalia Sofia na kumwambia, kizazi chako kipo karibu sana, ndio maana unaweza kupata watoto kirahisi rahisi hivyo. Lakini ninalo sharti moja tu, hamtakiwi kuondoka humu ndani mpaka zipite siku 3. Lakini pia kuhusu mtoto msijali, mtampata mtoto tu na mtampenda sana, kwani atakuwa ni mtoto wa tofauti na wengine mliowazoea. Ibra na Sofia wakatizamana huku wakiwa na hamu ya kumpata huyo mtoto wa tofauti, kwani hawakuelewa huo tofauti ni upi. Kisha Neema aliondoka pale na kuwaacha wakiwa wamekaa pale sebleni hadi muda wa kulala ulipofika. Zilipita siku 2 bila ya wao kutoka nje wala kuwa na wala kula, na hawakuhisi njaa ya aina yoyote ile, kwani muda mwingi walijihisi kushiba na hata hawakuelewa kwa nini imekuwa vile, na wala hawakujiuliza kuwa kwa nini hawakuweza kula chakula. Leo walipigiwa simu tena na Siwema ambaye alikuwa anasikitishwa tu na kile wanachokifanya. Yaani mmeshindwa kabisa kuja hata kwenye mazishi. Mna matatizo gani nyie? Yaani mmefanya kila mtu aamini kuwa nyie ndio chanzo cha mambo yote. Siwema, huelewi tu kilichotokea, ila kwa sasa naomba tutulie, tutazungumza ya mambo siku nyingine. Yaani mimi ninachotaka kuambia sasa ni kuwa msinisumbue tena kwa swala lolote lile. Msiniambie kitu chochote, sijui mambo gani haya yanayowapata, msiniambie, kwani sitajihusisha kabisa kuwasaidia. Mmefanya mimi nionekane mtu mbaya, eh? Yaani sina hamu kabisa na mlioyafanya. Ibra alimshangaa tu Siwema, kwani hakuona umuhimu wa wao kuwepo msibani. Ila Siwema alionyesha kukasirika sana na alikata ile simu kwa hasira. Sasa kwani sisi tungeenda huko msibani jamani, ndio tungemfufua huyo mzee? Huyo Dasiwema naye jamani ana matatizo yake tu. Kwa hiyo anasema tusimueleze tena. Kwa hiyo yeye anajiona ndio pekee dunia nzima wa kutusaidia. Achana naye mke wangu. Muda kidogo tena simu ya Ibra ikaita. Alipopokea alisikia sauti kutoka upande wa pili, alikuwa ni Lazaro. Ibra ndugu yangu, naomba unisikilize kwa makini. Mungu anakupenda sana. Unatakiwa utoke kwenye hicho kifungo kilichokufunga. Huyo shetani aliyekukamata anatakiwa utoke kabisa. Jihurumie ndugu yangu Ibra. Tafadhali kama hutojali naomba tuonane leo. Uje na mke wako niwapeleke kwenye maombi. Umemaliza? Jamani Ibra, kwa nini unakuwa hivyo ndugu yangu jamani?
Hivi unajua kama ufahamu wako umeshikwa na shetani? Nimeota ndoto mbaya sana kukuhusu wewe, na sitaki kuona ukisumbuka ndugu yangu. Wakati ni leo na wakati ni sasa. Nimekuuliza hivi, umemaliza? Nimemaliza ndiyo. Natumai utakuja tuonane ili tujue tunapoanzia kukusaidia, maana swala la imani ni wewe kuwa na utayari huku ukimwamini Mungu. Kwa heri, alafu jifunze kufuatilia maisha yako, umesikia eh? Maisha yangu hayakuhusu, maana umeona nimekaa kimya kwa kitendo chako cha kutembea na mke wangu, umeniona mjinga sana. Sitaki upuuzi. Ila Ibra, mimi sijatembea na mke wako, muulize vizuri ya kwa. Ibra akakata ile simu na kumwangalia mke wake, kisha akamwambia, yaani huyu Lazaro anataka kunikumbusha kidonda kilichoanza kupona. Jamani mume wangu, achana naye. Basi siku hiyo ikapita, msikilizaji, na ilipopita siku ya tatu, Ibra alijihisi kupumua kwa sasa, kwani hakuweza kufikiria kama siku zote hizo waliweza kuvumilia kwa kukaa mle ndani bila kwenda mahali popote. Haya sasa, mke wangu, tumeshatoka kifungoni. Sehemu gani ya kwanza ungependa twende? Napenda twende hospitalini kwanza ili tukahakikishe kama kweli nina mimba. Sawa, ni jambo jema. Wakajadiliana na kutoka ndani kwao, ambapo waliingia kwenye gari yao na kuanza kuzungumza mambo mawili matatu, kisha wakaelekea hospitali. Walipofika msikilizaji hospitalini, daktari alichukua vipimo, walimwona daktari na vipimo vikachukuliwa, kisha baada ya hapo wakapewa hongera, huku akishauriwa kuanza kliniki mapema na kuwa na umakini ili isije kutokea tena kama mimba mbili zilizoharibika. Wakaagana na daktari pale, kisha kuanza safari ya kurudi nyumbani kwao huku wakiwa na furaha sana. Walipofika nyumbani waliingia ndani na kweli nyumba ilikuwa kimya sana, ila ghafla walisikia sauti ya mtoto akilia. Hiyo sauti inatokea wapi? Kama hapo nje kwetu. Ikabidi wote watoke ili wakaangalie kuna nini. Walipofika nje, sauti ile iliongezeka na ilionekana kwenye gari yao na ilionekana ikitokea kwenye gari lao, kitendo kilichowafanya wasogelee gari huku wakiwa na mashaka sana. Wakasikia kama sauti ikitokea kwenye buti la gari na kumfanya Ibra amue kufungua. Walishtuka sana kumkuta mtoto mchanga ndani ya buti hilo akiwa ameviringishwa na kanga, huku pembeni yake kukiwa na barua iliyowashtua. Barua hii ilikuwa inasomeka hivi: Najua mnapenda sana watoto, tafadhali nawaomba mumlee mtoto huyo, mfanyeni kama mtoto wenu, mkae naye vizuri, msimfokee na wala msithubutu kumpiga. Tafadhali sana msimtupe mtoto huyo. Asante. Ibra alimtizama mke wake kisha wakatizamana, lakini mtoto huyo aliendelea kulia na kulia hadi wameingia naye ndani, lakini mtoto aliendelea kulia zaidi. Alichokiamua Ibra ni kuondoka ili aende kumnunulia mtoto maziwa. Alipofika dukani akanunua maziwa ya kopo pamoja na chuchu kwa ajili ya kumnyweshea mtoto. Wakati Ibra anatoka, mama mmoja wa makamo akamfuata akamuita akamuuliza, hayo maziwa umenunua kwa ajili ya nini? Nampelekea mtoto nyumbani. Soma hilo kopo huko nyuma. Maziwa ya mama ni muhimu zaidi. Maziwa ya mama ni bora zaidi. Aha, umeona eh? Basi mwambie mke wako ajitahidi kumnyonyesha mtoto. Lakini yule mtoto sio wa kwake, tumemwokota tu. Hata kama mmemwokota, kuna namna ya kumfanya mwanamke aweze kutoa maziwa na vyakula fulani fulani hivi anatakiwa ale ili maziwa yatoke. Lakini mke wangu mimi ni mjamzito, hawezi kunyonyesha tena. Ehe, sasa kama ni mjamzito basi uko vizuri. Anatakiwa amnyonyeshe. Ukifika mwambie akamue maziwa yake uone. Lazima kuna maziwa yanatoka. Basi yule mama akamsihi sana, Ibra akaondoka. Alipofika nyumbani akakuta mtoto bado analia. He, bado analia tu. Mwenzangu, huyu mtoto toka umeondoka hata hajanyamaza. Lakini wakakoroga yale maziwa, lakini kabla hawajampa yule mtoto, Ibra akamwelezea wakati wanasubiria yale maziwa yapoe wampe mtoto, Ibra akamwelezea mkewe namna alivyopata ushauri kutoka kwa yule mama.
Sofia alionekana kukataa sana, lakini Ibra alijitahidi kumbembeleza na kumbembeleza. Hatimaye Sofia akaenda kukamua yale maziwa yake, kweli akaona kuna majimaji yanatoka. Basi yule mtoto akapewa nyonyo na akalidaka kwa haraka sana. Alinyonya kwa muda mrefu mpaka akasinzia pale pale. Baada ya hapo, msikilizaji, Ibra na mke wake wakaandaa chakula cha pamoja, kisha wakala chakula. Chakula kile kilikuwa kitamu sana. Kwa kweli, hongera sana mke wangu, chakula ni kitamu sana, ndio maana nakupenda wewe. Sofia akatabasamu na kumwangalia mume wake kwa furaha huku akiendelea kula. Walipomaliza tu kula, yule mtoto naye akaanza kulia na kumfanya Ibra na mkewe watizamane. Haya, akamchukue mtoto. Unajua ya mambo hatujayazoea, ndio tunatakiwa tuyazoee saa hizi sasa. Na ukiona analia hivyo, ujue anataka maziwa. Jamani, kila muda ndio kawaida ya watoto. Ikabidi Sofia aanze tena kumnyonyesha yule mtoto, ambapo alinyonya sana tu hadi Sofia mwenyewe akahisi maziwa yake yanauma. Alipotulia alimweka pembeni. Do, huyu mtoto ananyonya hadi maziwa yanauma. Yule mtoto alikuwa ametulia kabisa muda huu, ingawa alikuwa macho, ila hakulia wala nini. Walikaa pale na kuongea ongea, mwisho wa siku wakakumbuka hoja ya kuhusu kwenda kwa mjumbe. Hadi mtoto mdogo tumpeleke kwa mjumbe? Hapana bwana. Wakakubaliana haina haja ya kumpeleka mtoto mdogo kwa mjumbe. Kisha wakajadiliana pale na mwisho wa siku wakakubaliana kuwa waende kulala. Wakati wamelala, Sofia akaijiwa na ndoto ya mtoto mmoja ambaye sura yake ilionyesha kusononeka sana. Kama kawaida, Sofia alihitaji kumsogelea huyo mtoto, ila alipomsogelea huyo mtoto naye akaendelea kusogea zaidi, mwisho akampungia mkono akaondoka. Kitendo kile kilimfanya Sofia ashtuke ndotoni au kwenye ule usingizi. Wakati ameshtuka akajikuta tumbo lake lina maumivu makali. Maumivu yake yalikuwa ni makali kiasi cha kumwamsha mume wake na akashindwa kufanikiwa. Lakini mpaka kumekucha bado anaendelea kupambana na yale maumivu. Kisha Ibra akaamka. Alivyoamka maumivu yale yakakata pale pale. Za asubuhi mke wangu. Kwa kweli sijalala. Kwa nini? Yaani nimepitia maumivu makali ya tumbo, lakini mtoto si yuko salama? Naamini mtoto wetu ni mzima. Sawa, leo sitoenda kazini, nitakuwa nakusaidia kulea. Sawa mume wangu. Kisha baada ya hapo Ibra akatoka akaenda sebleni, akakuta kifungua kinywa kipo mezani, akaenda akanywa. Baada ya hapo Sofia naye ametoka chumbani, akaenda sebleni akakuta kuna chai mezani naye akanywa. Alivyorudi kuketi kwenye kochi, akamwambia mumewe asante chai. Ha? Asante chai? Mimi ndo natakiwa kushukuru wewe au unanitega kwa vile sijakushukuru? Asante mke wangu kwa chai. Sofia akamshangaa mumewe, kwani alijua kuwa yeye ndo ameandaa ile chai. Ila kabla hawajaanza kujidadisi, ikasikika sauti ya yule mtoto akilia na kumfanya Sofia aelekee chumbani. Alimkuta yule mtoto pale kitandani, ambapo Sofia alimwangalia kwa muda kidogo bila kumnyanyua. Mara ghafla akamsikia yule mtoto akisema.
Mama, nipe nyonyo ninyonye.
Tukutane sehemu inayofuata, sehemu ya 15, msikilizaji, ya simulizi hii ya Nyumba ya Maajabu. Jina langu Sumai Salum. Bye.